Zanzibar kwa mara ya kwanza katika historia wanafanya hafla hii ya utoaji wa tuzo za wachezaji na wanafanya vizuri msimu uliopita. Wewe kama rais wa shirikisho, kwanza unajisikiaje?
Ni siku ya furaha kwa sababu tuseme haya na yale. Mpira wamecheza vijana, wameonyesha ubunifu, lazima tuwatunze. Na kuweka usiku huu wa tuzo kwa sababu moja tu, kwa maana kwamba mpira sasa hivi unachezwa. Na ikiwa mpira unachezwa lazima tuwapongeze. Kuwapongeza kwetu huku tunafurahia kile ambacho wametufanyia.
Nini ni kitu gani ambacho mnajivunia msimu uliomalizika kusema hii sasa tumefanya tofauti na miaka iliyopita?
Of course performance ilikuwa nzuri, lakini pia mpira ulikuwa nidhamu. Shirikisho lenyewe limepanga utaratibu mzuri mwanzo wa ligi mpaka mwisho wa ligi, lakini pia vilabu vyenyewe vimeonyesha ushindani. Japokuwa changamoto mbili tatu zilikuwepo, tunaboresha zaidi kwa msimu ujao ili tupate ushindani uliokuwa bora zaidi. Kikubwa zaidi, vijana wetu wameonyesha kwa maana kwamba kwa nia ya dhati sasa hivi wanamuunga mkono Mheshimiwa Rais wa nchi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwamba michezo kwanza na mpira miguu wanaopiga kweli kweli.
Tuzo hizi zitaletaje hamasa kwa mpira wetu wa Zanzibar?
Of course zita hamasa kwa sababu vijana ndio wataona kumbe ukishindana vizuri unapata tuzo. Kwa hiyo nao watajipanga ipasavyo kushindana uwanjani ili wapate tuzo nao msimu ujao.
Rais, kikosi kimetoka. Kwa msimu huu nitajie wachezaji wako watatu bora ambao unaona hawa walifanya vizuri.
Of course katika ukisema hivyo maana ukiannounce sasa hivi hapo unavujisha siri za watu. Na hivi vitu katika uhalisia wake maana lazima viwe kwenye bracket.
Wewe mwenyewe binafsi.
Ukisema mfungaji bora, of course magoli yanajulikana. Of course Mabadi alikuwa mfungaji bora kwa sababu magoli alikuwa na magoli mengi. Lakini kwenye uchezaji bora na vitu vingine kama hivyo lazima vitu viwe kwenye bracket pale vitakuja kujulikana.
Wewe binafsi wewe mwenyewe wachezaji wako watatu.
Mwandishi, hilo liko kwenye bracket pale litajulikana, kwa sababu hata kama nitamsema sasa hivi hapa itakuwa tumefungua kile kilichomo kwenye bracket.
Nyinyi mkiwa kama ndo walezi wa mpira Zanzibar, mmesema kwamba mumeona msimu huu kwa upande wa Premier League maendeleo yako vizuri, lakini chini tunaona kidogo bado kuna yumba. Mmejipanga vipi?
Of course katika uhalisia kawaida lazima uangalie. Kama mimi rais wa shirikisho la mpira miguu lazima nianzie juu kwenye ZFF, alafu ndo nitashuka chini kwenye mikoa yangu na wilaya zangu. Nimejipanga vizuri kushirikiana na viongozi wangu wa mikoa na wilaya kuona kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Haya mambo hayaji ile tit for tat, lazima mipangilio iende vizuri, lakini sisi kama shirikisho la mpira miguu lazima tuikamate mikoa yetu na wilaya zetu tuone kila kitu kinaenda sawa huko chini.
Nashukuru sana.
Asante sana.